Hii dunia ina maajabu yake aisee. Yaani vijana wa sasa hivi tuna mambo, tuna vitu vya ovyo. Nasikitisha sana. Kitu pekee ambacho ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu wanaoenda Afrika mara kwa mara, kitu pekee wanachofanikisha kuleta Afrika ni UTI sugu. Tutakufa huku tumesimama kudadeki. Sawa, mtasema mna wivu, mtasema na wewe ipo siku tu Afrika utaenda. Sawa, nitaenda, lakini tumleta UTI sugu jamani. Na maana tu mnachofuata kule ni UTI tu. Aise, hapana bana, tujifunze bana. Hii nchi tutahangaika sana, maana upuzi tunauanzisha wenyewe na tunaufanya wenyewe. Yaani inafika stage watu wanaenda Afrika mara kwa mara kwa ajili ya mademu tu. Mademu. Mbona kila stage mademu wapo na wamejazana? Kwa wale Afrika ndo wamekuwa watamu sana kuliko hao waliopo huku, au sio? Huu ndo muda wa kujipanga bana. Hata kama sina chochote sawa, mi mgeni hapa US sawa, nakubali hii ina ubaya gani? Lakini ndo tusikumbushane, ndo tusiambiane. Yaani ukienda Afrika ukija hapa, kitu pekee unachofanikisha ukileta ni UTI. Tena sio UTI tu, UTI sugu kabisa. Hey. Cha ajabu unakuja hapa tena Medicaid huna. Kwa hiyo ukienda kutibiwa bili hiyo. Unaingia mkampani tena miezi mitatu minne, ataka nirudi Afrika kuona raha sana. Mtakufa na hizi UTI kudadeki zenu.